Mtazamaji popote pale ulipo, furaha iliyoje kukutana nawe katika kipindi cha Sifa siku hii ya leo, tukikujia tokea maeneo ya Kitengela jijini Nairobi. Na kukaribisha tena sana wewe unayetutizama tokea pale nyumbani, wengine wanatutizama tokea mikahawani, maeneo tofauti tofauti tu. Sisi tunafurahia kwamba umetenga muda wako ili tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo siku hii ya leo tunapoabudu na kujiandaa kwa sababu ya kurejea kwake. Leo hii ni kipindi cha Sifa Medley. Mara kwa mara tunapovamia eneo fulani tunawapa mwaliko waimbaji wanakwaya tofauti tofauti ili tuweze kuungana katika kipindi hiki tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu. Na hapa ninakuletea vikundi vitatu. Kwanza kabisa nina wale ambao wako nyuma yangu katika eneo hili mahali ambapo nimesimama nyuma kidogo tu, wamevalia nadhifu sare zao, wanajulikana kama GK Prisons. Watakuwa nakubariki tu baadaye kidogo ninapomaliza utangulizi huu. Kisha nina wana Non Kopir, wao pia wapo, kanisa ambalo nililifahamu hapo awali kupitia mwalimu rafiki yangu Lamek Musa. Haya, kando na wale tuna kanisa la Kitengela maeneo ya kati, Kitengela Central pia wako pamoja nasi na pia watakubariki kwa njia ya kipekee na nyimbo zao. Na bila kupoteza wakati, mie naondoka hapa niwape wana GK Prisons ambao watatangulia wakifuatwa na Non Kopir, kisha baadaye Kitengela Central watakuwa wanatubariki na nyimbo zao. Naomba kwamba uweze kutulia ulipo, ubarikiwe na nyimbo zao tangia hivi sasa.
Tutapofika paradiso tutamuona Bwana wetu alitangulia kutuandalia makao wale washindi. Alitangulia kutuandalia makao wale washindi. Tutapofika paradiso tutamuona Bwana wetu alitangulia kutuandalia makao wale washindi. Alitangulia kutuandalia makao wale washindi. Ndugu kaza mwendo, dada kaza mwendo, tia bidii katika imani ili tuonane paradiso. Tia bidii katika imani ili tuonane paradiso. Ndugu kaza mwendo, dada kaza mwendo, tia bidii katika imani ili tuonane paradiso. Tia bidii katika imani ili tuonane paradiso. Itakuwa ni furaha tutapoonana sote tukipungia na mikono na kukaribishana kwetu mbinguni. Itakuwa ni furaha tutapoonana sote tukipungia na mikono na kukaribishana kwetu mbinguni. Yesu atakuwa ameketi mkono wa kuume akisema, karibu mwanangu, nimekungojea siku nyingi.